Yes, kwenye ushindi wa mabao 3-0 Dhidi ya JS Kabylie, lakini aliumia.
Ndio.
Nakumbuka alitolewa mapema tu kwenye mchezo.
Ndio, hakika.
Inategemea mpaka kama ripoti ya madaktari itasema anarejea lini.
Kina Moses Itutu.
Very sure. Na kesho ana mchezo dhidi ya Namungo, inawezekana kama utamuona kwenye list au yuko bench, maana anaweza kuwa tayari ameanza kurecover.
Ndio.
Lakini anamkuta Anise Aura ambaye pia anaelekea kwenye dabi yake ya kwanza ya Kariakoo akiwa yuko kwenye kiwango cha juu mno,
Ana kiu kweli kweli ya kuonesha alichokuwa nacho zaidi na zaidi.
na tayari anafanya sana mabalaa.
Hakika, hakika.
Alifanya balaa lake kwenye mechi iliyofanyika kule Esperance, japo timu haikuweza kupata ushindi.
Ndio. Ndio.
At the same time alifanya kazi nzuri sana katika mchezo ambao Simba walikwenda kucheza dhidi ya Petro Atletico pale Angola, wakipata sare ya 1-1, tena akifunga yeye bao, ametokea sub.
Ndio.
Amefanya kazi nzuri kwenye michezo ya ligi kuu, amefanya kazi nzuri kwenye michezo hii ya CRDB. Kwa hiyo kwa maana tu ya performance yake na the way ambavyo amejiinua kwa siku za hivi karibuni, mechi karibia 5-6 hizi, unamuona ni mtu ambaye ameleta kitu ambacho Simba walikuwa hawana kuanzia dirisha kubwa la usajili lilivyofanyika mpaka dirisha dogo lilipofika, ndo kama kuna solution, yani kile kitu kipya. Simba hawana Kibu kwenye eneo la juu, kashaenda zake Al Nassr ya Libya.
Ndio.
Hawana Steven Desse Mukwala, hawana Joshua Mutale kwenye eneo lile.
Ndio.
Mpanzu bado hajapata kiwango alichokuwa nacho nusu ya msimu uliopita, kwa sababu alianza kutumika nusu ya dirisha la msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa hivi karibuni anayeonekana yuko kwenye top performance kwenye ule mstari wa ushambuliaji wa watu watatu, striker labda Selemani Mwalimu, winga mmoja labda Libasse Gueye, winga mmoja ni Setaura, namba 10 yuko Chama pale na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anayeonekana yuko kwenye moto wa hali ya juu ni Anise Aura, na ndio maana kuelekea dabi hii, huu mjadala natamani tunaporudi JM News TV tena siku nyingine, ni kama urudi tena mezani kwenye wale wachezaji hatari kuelekea mechi hii, kwa sababu anachokifanya kikubwa, ana qualities nyingi.
Hakika. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mtu anayejua kufanya attempt, anaweza akafanya hata attempt 5 kwenye mechi, moja imekula nguzo, moja kipa kasave, moja amefunga na anafika kwenye maana. Imagine amekuja dirisha dogo, lakini
Alafu nilichokiona ni kwamba haogopi kukufuata, anakuja mguuni mwako.
kwa sababu ana skills, ana height, lakini ana skills.
Hakika, hakika.
Unajua wachezaji wengi warefu futi 6 huwa ni ngumu sana kuwaona ana skills mguuni, wachache sana utaona wana vitu, lakini yule bwana ana chereani, anatembea kama umeme na mpira unamtia anachokifanya, ana flicks, ana uwezo wa kutengeneza mazingira wenzake kufunga vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya usajili wa Simba kwa wachezaji wa mbele, mimi namuona amekuja akiwa kwenye form. Nilitegemea labda Libasse Gueye atakuwa kwenye form zaidi kuliko huyu, lakini Anicet Aura kuelekea kwenye mchezo wa dabi anaweza akawa anatazamika kama miongoni mwa wachezaji muhimu sana ambao Simba watawatumia kutengeneza mazingira ya ushindi, kwa sababu ana skills, ana mwendo, haogopi kuingia kwenye box kama umetoka kusema hapo.
Ndio. Ndio.
End of the time pia ni mtu anaweza kufanya attempt, anajua kulenga goli, ni aina ya mchezaji ambaye unasema muda wote anataka awe na mpira yeye. Sasa hicho ni kitu ambacho upande wa pili pia Pacome huwa anakuwa nacho.
Hakika, hakika.
Sasa ile wao waliicheza dabi ya ligi ya Ivory Coast ambao ni Abidjan Derby au Derby de Abidjan, ambao wanachezaga ASEC Mimosas dhidi ya timu moja inaitwa Africa Sports de Abidjan.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile ndo dabi ya Ivory Coast ya ligi kuu ya Ivory Coast ambao ASEC anacheza na Africa Sports.
Ndio. Ndio.
Sababu watu wanasema kuna Stade Abidjan, si kuna Stella Abidjan, sijui kina San Pedro, kina Korhogo FC sijui.
Ndio. Ndio.
Lakini dabi kubwa kabisa kama ilivyo kwa Kariakoo kwa upande wa Ivory Coast ni ile dabi ya jiji ambao wanaita ASEC dhidi ya African Sports.
Hakika.
Sasa wao kwa sababu waliibonda ile sawa, this time wanakuja kucheza dabi ya wapi?
Ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo, na ambapo Pacome tayari ni mwenyeji zaidi kwenye hii dabi na amekuwa na performance ya juu kuelekea kwenye mchezo huu. Timu yake tayari ina records nzuri, mechi 8 wameshinda michezo 7, wamesare 1, mabao 21 ya kufunga, ndio mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu mpaka sasa.
Ndio.
Imagine wana mechi 8, kina JKT wana mechi 16, lakini wameruhusu mabao mawili tu Young Africans wakiwa kwenye fomu hiyo, wakati Simba wameruhusu mabao 4, wataona wakiwa wamefunga takriban mabao 16. Kwa hiyo kuelekea hapo, nafikiri Baadhi ya wachezaji walioingia Simba dirisha dogo akiwemo Chama, japo wengi wamekuwa wakisema kuelekea michezo ya dabi huwa hana performance kubwa sana, lakini akina Lipasege, akina Anise Aura, Kibabage, Chama mwenyewe huyo ameingia, zungumza kundi la kina Ismail Olivier Toure, goalkeeper Mahmud Tanja Kasali Jibo ama Jibrila Kasali.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kuelekea dabi kidogo wanatupa tarehe moja kuiona ikiwa ya moto, tofauti na Simba iliyoanza msimu ilikuwa kama gwe mama gwe, nikongoje nikongoje, lakini hii kiukweli wana Simba wanaweza katembea kifua mbele kwamba wanakwenda kucheza dabi bora na hasa kwenda kujikomboa kwenye utumwa wa kupoteza mechi sita mfululizo za dabi.
Hakika. Hakika.
Wanapaswa kwenda kujitoa kwenye ile saikolojia ngumu.
Umeeleza vizuri kabisa kuhusu Anicet Oura, lakini pia umemgusia Pedro Pacome Zouzoua ya kwamba hapa tutaona mengi kweli kweli kuelekea kwenye Kariakoo Derby ambayo itapigwa katika dimba la New Amaan Complex.
Yes. Naam.
Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba sasa umwambie mtazamaji wa JM News TV ya kwamba asisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili awe wa mwanzo kupata mahojiano haya na moja kati ya mchambuzi nguli kabisa Bwana Godlisten MURO.
Yes, nafikiri Tuntu amemaliza kila kitu. Wakati huu Ramadhani inaendelea na Kwaresma, pamoja na yote na ibada zetu, kusali, kufunga na kadhalika, lakini bado sports news tunaendelea nazo kuchakata na kuzipepeta. Karibu sana, like, subscribe, share, ukiweza pia comment kama inawezekana. End of the time nikutakie Kwaresma njema pamoja na Ramadhani njema. Ramadhani Karim, Holy Kwaresma. Bienvenidos, karibuni sana.